Kiasi cha shilingi milioni 50 ziliokolewa katika kikundi cha Isongole Bambo Group. Isongole Bambo Group ni kikundi kilichopo katika kata ya Isongole katika halmashauri ya Rungwe ambacho kinajishughulisha na utengenezaji wa bidhaa za mianzi kama vile vikapu vya kuwekea nguo, mikoba, viti, meza na vinginevyo, na kimejisajili mwaka 2017 kwa hati namba RDC/GR 0/2017. Kikundi kilikuwa na mashine ambazo zilikuwa na uwezo wa kuchakata bidhaa za mianzi ambazo zimekuwa zikiuzwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 2021 kikundi kiliomba mkopo, na ilipofika tarehe 11 mwezi wa pili 2022 kikundi kilipokea milioni 50 kutoka halmashauri ya wilaya ya Rungwe kwa ajili ya ununuzi wa mashine 6 ili kuongeza na kutimiza mlolongo wa uzalishaji wa vijiti vya kuchokonolea meno, wanasema stick, two sticks, kulingana na andiko lao la maombi ya mkopo. Wakati wa utekelezaji wa mradi huo, hali ya ununuzi wa mashine ilionekana kuwa ngumu, na hivyo kikundi kikaamua kubadili matumizi ya mkopo bila kufuata taratibu, hali iliyopelekea kushindwa kurejesha mkopo huo kama mkataba ulivyoelekeza. Na kutokana na hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera kupitia baraza maalum la madiwani ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe aliagiza TAKUKURU ifuatilie uhalali wa matumizi ya fedha hizo, na baada ya kufuatilia ilibaini kuwa fedha hizi wazigawana wanakikundi ili kila mtu akazitumia katika biashara zake na kurejesha mkopo kwa wakati waliojipangia, na kiasi kidogo cha fedha kiliingizwa katika miradi iliyokuwa unaendelea na kutengeneza bidhaa za mianzi. TAKUKURU iliingilia kati, ambapo ilikaa kikao cha pamoja na wanakikundi hao, na kwa pamoja walikubaliana kuwa kikundi kianze kurejesha fedha ambazo zilikuwa zimebaki ambazo ni milioni 43. Na kuanzia mwezi Julai 2023 hadi Septemba pia kikundi hicho tayari kimewasilisha TAKUKURU fedha milioni 11,860,000 na tayari zimeingizwa kwenye akaunti ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe ili vikundi vingine viendelee kunufaika na mikopo hiyo.